Ya watoto wetu wapendwa wa kidato cha nne. Kwenye taarifa ya mkuu wa shule wamesema Mheshimiwa diwani aliyealikwa siku ya leo kama mgeni rasmi alikuwa na wanafunzi na walimu bega kwa bega, nami nimefurahi kupewa pongezi hizi. Tumezoea sana Waafrika wengi au Watanzania wengi kila siku ni kupewa changamoto, kupewa matatizo, lakini yale mazuri huwa hatupewi na shukrani huwa hatupewi. Kwa hiyo wakati naanza risala nikajua leo changamoto zimezidi, lakini yako mambo mazuri mengi tumeyafanya. Nikakuta watoto wangu wazuri, ile risala iliyosomwa na ndugu yangu Amosi, mwanafunzi wa kidato cha nne, pamoja na yule dada wamesoma risala nzuri, wakasema tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani, umekuwa bega kwa bega na walimu wetu hapa shuleni. Na mimi mara zote huwa nasema nafasi yangu ya udiwani nimekasimu mamlaka ya wazazi. Wazazi wamenipa leo mwakilishi. Kwa hiyo na mimi kama Bwana ametuita kwa nafasi hii au ameniita kwa nafasi hii, nikaona si mbaya au ni vema sana kila siku kuja kuwa mwakilishi hapa shuleni pale inapobidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi na walezi kwa tukio hili kubwa, lakini pia niwapongeze sana walimu wetu wa shule ya sekondari Ikovo. Lakini pia niseme kwenye risala tumezungumza mambo mengi ya changamoto, kwamba kuna changamoto kubwa sana ya madarasa, kuna uchakavu, kuna vitu vingi, lakini bado mkuu wa shule amesema miaka 2018 na 19 haya madarasa kimsingi kulikuwa na hali mbaya sana na yalikuwa na uchakavu hali ya juu mno. Na mkumbuke shule hii ilikuwa ni shule ya wazazi, tofauti na miaka hii shule nyingi sana serikali inatia mkono, lakini shule hii ilijengwa na wazazi. Pamoja na juhudi nyingi zilizofanywa na watangulizi wangu waliopita, bado miundombinu ilikuwa imechakaa sana. Lakini pia tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kutupatia fedha nyingi na kuweza kukarabati baadhi ya madarasa, hasa zile fedha za Uviko tulizopata zaidi ya milioni 60, tukawa na madarasa mazuri, safi na salama. Lakini pia pamoja na uchakavu wa madarasa hayo, niseme tu wazazi wenzangu, pamoja na risala hili, yako madarasa tulikuwa tunakosa vitendea kazi kama vile majengo ya maabara. Rais wetu mpendwa ameweza kukarabati madarasa haya. Nisiwe mchoyo wa fadhila, mimi kama diwani wenu sina uwezo wowote wa kuweza kujenga haya madarasa. Mimi ni daraja lenu kufikisha kilio kwa viongozi wangu wa ngazi za juu. Mheshimiwa sana mbunge wetu wa jimbo la Ludewa, ndugu yetu Joseph Kamonga, na yeye pia amekuwa analia na sisi kwa maana ya kuweza kutuwezesha. Tunapoona kuna madarasa, achana madarasa ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuna fedha zilitoka serikali kuu. Wakati nimeapishwa mwaka 2020 mwezi Disemba tarehe 14 mwaka 2021, Mama Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kamonga waliweza kuchota fedha nyingi na kukarabati madarasa mazuri yanayopendeza hayo, pamoja na maabara nzuri inayong'aa. Yote hii ni jitihada zinazofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia ndugu zangu wazazi, niseme jambo moja. Kazi kubwa ya kulea watoto ni jukumu kubwa ambalo tumepewa sisi sote kwa ujumla, na mimi niseme nilipopewa nafasi hii kwamba leo nitakuwa mgeni rasmi katika eneo hili, nilijaribu kufanya jitihada kubwa sana. Nikamtafuta Mheshimiwa mbunge Joseph Kamonga kwamba bwana, tunaomba uweze kuwa mgeni rasmi wa mahafali ya 14 ya kidato cha 4 2023. Kwa bahati mbaya Mheshimiwa mbunge wetu najua